Watu wanauliza Noel yupo kwenye mahusiano?
Yanahusu nini? Yanaongezea nini? Yale ni mambo yangu ambayo ndio mambo binafsi yanayoletaga vitu ambavyo sivyo. Kwa yeah.
Si mtazamaji wa Bongo Touch bwana, tumepata fursa ya kukutana na Noel, mmoja kati ya stylish ambaye anafanya vizuri sana hapa nchini Tanzania. Heshima yake ni kubwa sana na amekuwa akifanya hivyo kwa wasanii mbalimbali wakubwa na wengine ambao huenda wewe unatamani kuwafahamu. Bwana Noel, kwema?
Shwari, vipi?
Bana, nataka nianze na caption yako kwanza. Tunafahamu umehusika kwenye video ya Nandy pamoja na Koffi Olomide, lakini nataka tuanze kwenye caption yako ambayo imebeba ujumbe mkubwa sana. Umeposti masaa 21 yaliyopita na ukasema kwamba moja kali sana umeng'aa kinyamwezi, ukasema clothes mean nothing until someone live in them. Ni caption kubwa sana na watu wengi wamekuwa wakijaji mavazi ambayo unakuwa unawavalia. Tuambie upana wa hii caption.
Na caption kama inavyoweza kujieleza yenyewe kwamba huwezi kujua thamani ya kitu mpaka uishi ndani yake. Kwa mimi mavazi jambo la msingi sana ambayo inani express who I am. Nani, nataka nini. Mimi lengo langu kama ninavyojua kwamba ni kubadilisha tasnia ya mitindo hapa nchini kupitia nyanja tofauti tofauti. Kama ni michezo nitaifuata huko huko, fashion nitafuata kufuata huko huko. Kama ni music itakufuata huko huko. Kama ni maigizo humo humo. Kwa nitapambana nayo na hii tasnia yangu. I live in it. Kwa I live in fashion. Naam.
Nataka tubaki hapo. Watu wengi wanakuwa wanajaji sana sometimes mavazi ambayo unakuwa unawavalisha wasanii mbalimbali, na wewe unamvalisha mtu kutokana huenda na muonekano wake, huenda pia labda na nyimbo. Unapokeaje comment ambazo zinakuwa labda ni negative kuhusiana na mavazi ambayo unakuwa unawavalisha watu?
Mimi sio sana nafuatilia mambo comments kusema nini, lakini nafuatilia sana ushauri mzuri. Kwamba mimi okay, brother Noel hapo vipi, tumekosea jambo fulani, bora nifuate kwa heshima fulani iliyokuwepo kunisahihisha, lakini si kwenye comment. Kwenye comment mimi haivinihusu. Nikishaongea na mteja wangu amekipenda, wewe ni nani sasa? Unalipia kitu, unalipa ile hela, unabadilisha nini katika nani yangu? Ni just a comment. Kwa hiyo mimi havisingatii sana, lakini nazingatia kwa yule mtu ambaye ananiita na kunishauri fulani na nikalichuja. Na
Unafanya kazi na mastaa mbalimbali, tunaweza tukasema Zari alivyokuja hapa Tanzania ulikuwa naye, Tanasha pia amekuja hapa umemvalisha, yani unakuwa nao karibu sana, lakini pia Hamisa unafanya naye kazi na wengine ambao huenda si hatuwafahamu. Kuna ugumu wowote? Na kama hakuna ugumu, ni kwa nini Noel ndo anakuwa anafanya kazi na hawa mastaa, na mastylish tunafahamu ni wengi sana?
Nafanya, as you say, nafanya kazi yote. Kitu ambacho sina umbea. Umbea ndio kitu ambacho kinaweza, umbea na kuingilia mambo ya watu binafsi ndio kitu ambacho kina separate kazi nyingi sana. Kwa hiyo mimi naishi kama mimi, kinachokileta kwenye kazi yako nitafanya kinachonihusu. Jambo la umbea ndio vitu ambavyo vinagombanisha sasa. Naam.
Tuzungumze kuhusiana na mavazi ambayo uliweza kumvalisha Diamond Platnumz pamoja na Mopao Koffi Olomide. Kwa kifupi, watu walikuwa wanazungumza, wanajaji sana kuhusiana na vitambaa na nini, lakini pia gharama zinakuwaje kwa upande wako?
Kwa gharama of course utalipwa kile ambacho utaenda ku present, lakini kwa fashion ile ni jaribu kushirikiana na timu nzima, lazima mkae, kubaliane na msanii mwenyewe ambaye anao kukivaa. Kwa kuna process ambazo zinafanyika before ambacho mnachokiona. Kwa hiyo yeah, ni nashukuru kwa ile opportunity niliyoifanya, na pia ndio maana inaendeleza kufanya kazi tofauti tofauti.
Kwa sababu ya utimu na vitu kama hivyo, labda Noel haimzibi yeye kufanya kazi na watu wengine?
Hapana, kwa yoyote yule ambaye ataleta kitu ya kazi yake, tutakaa pamoja, tutashirikiana, tufanye. Lengo ni kubadilisha tasnia ya upande wangu inayonusu ya fashion. Na sio kazi zao za kimuziki, sio kazi zao za maigizo yao, I don't know. Kwa mimi kazi yangu fashion Tanzania tu hiyo kwamba ukitaka jambo fulani hapa you can get in Tanzania, you can go and meet these people. Madesigner wapo pale. Hiyo ndio lengo langu, kukuza tasnia ya fashion. Lakini vingine vyao kazi zao hazinihusu, sorry, hazinihusu kabisa. Lakini lengo langu kubwa ni kusongesha tasnia nzima ya fashion.
Labda kuna ugumu wowote, mimi nataka tubaki kwenye hawa watatu ambao ni popular sana. Kuna Hamisa, Tanasha pamoja na Zari. Nani ambaye unapata wakati mgumu sana kufanya naye kazi?
Kama nilivyokuambia, sinaga ugumu katika utendaji wa kazi. Hata wewe mwenyewe sasa hivi unijui. Nitakupa dakika yako nikujue unapendelea nini. Hatuwezi kukurupuka, tunapenda kukurupuka sana katika ufanyaji wa mambo. Mjue mtu wako anataka nini na mipaka fulani apendelee, ama ikiwezekana muulize kabisa upendelei nini, unapendelea nini hiki. Kwa hiyo vile ndio uishi ndani ya anachokitaka. That's it.
Leo Leo ni nyimbo ya Nandy pamoja na Koffi Olomide na imetoka kwenye msimu huu wa makopakopa. Labda rangi na mavazi ambayo ulikuwa unajaribu kutumia zimebase sana kwenye makopakopa.
No, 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 no. I think the message tu, kwa sababu ukiangalia tulivyofanya, tumefanya muda kidogo the video, lakini sio kwamba ndio usema ndio tuvae kabisa na makopa kopa umeona tuonyeshe na tuweke kabisa na maandishi. Just a message tu, kwa sababu nyumba itaishi hata baada ya hiki kipindi. Kwa hiyo nielezee kwamba ni Valentine every time unapokuwa na mtu wako ambao unamheshimu. Naam.
Noeli, vipi sasa makopakopa ndo msimu wenyewe kwa upande wako wewe, nani tunampelekea zawadi?
Wapo wazazi wangu ya. Wapo, mzazi wangu yupo, familia yangu nyingine wapo. Kwa hiyo makopa kopa kwao sana. Tuna kwa wote ambao wanampenda na kazi yangu, napenda kudeliver.
Tofauti na Diamond Platnumz, labda kuna msanii ambaye wewe unatamani kufanya naye kazi hapa nchini Tanzania?
Tanzania nishafanya kazi na wote. Naam. Nimefanya kazi na wote. Niambie nani ambaye sijafanya naye? Wote, kwa hata wa zamani na sasa hivi.
Sawa, nataka uambie pia kuna mastylish ambao wanakuja, wanakutizama, wanapitia peji yako na vitu kama hivyo. Vitu gani hasa waweze kufanya ili kufika kwenye level angalau aliyopo Noeli?
I think mimi sijafikia kusema kwamba kwenye ile level ambayo nimesema nimefika. Napenda tu kusema tushirikiane, tuijenge Tanzania kwa pamoja. Team ni muhimu, kama si kwangu hata kwa watu wengine, lakini tushirikiane katika kuipa heshima nchi yetu. That is very important. Yeah.
Labda kuna pesa ambayo Noeli anakumbuka ndio pesa yake ya kwanza kupokea nyingi kabisa kwenye kazi yake ya stylish.
Huwezi amini, sijaanza kupokea pesa katika kazi zangu. Mimi heshima ambayo ni siku zote nashukuru Mungu ni kudeliver the message nilikuwa naitaka kwa jamii. Ni ile kiu yangu ifike kwa watu wengi, kutoa vijana wengi ambao wako nyuma yangu, ama kuajiri watu tofauti tofauti kupitia mimi na sanaa yangu. Kwa hiyo ile ndo heshima na thamani kubwa ambayo naisema kwamba najipongeza pia mwenyewe sana. Sio hela, it's just naweza ipokea popote pale. Kwa hiyo, yeah, hilo tu deliver the message.
Vitu gani ambavyo Noeli akikutana kwa mteja wake, akutana navyo, hawezi kufanya naye kazi?
Ambao sorry?
Vitu gani ambavyo kwa mteja wako mkipishana kidogo huwezi kabisa kufanya naye kazi?
I think heshimu kile ambacho naenda kukifanya kwangu. Kuvunjiana heshima kwangu mimi, sitokuonyesha live kwamba siwezi kufanya kazi na wewe. Mimi nitajitoa mimi mwenyewe, lakini mtu ambaye atoenda kuheshimu kazi ambayo anafanya ama dharau, kunidharau kwenye kitu ambacho anafanya, tampunguza tu. Hata nisaidia. Naam.
Ushawahi kumblock msanii yoyote?
Hata sijawahi kumblock, hata ambao wananitukana si block. Naam.
Kwa nini?
Why ni block? Why?
Sawa, labda kwa kumalizia kuhusiana na wewe umevalisha kwenye hii leo, labda unaweza ukatuambia chochote kuhusiana na nyimbo ya Nandy.
Kuhusu nyimbo ya Nandy. Ni nyimbo nzuri, wa Tanzania jamani waende kuangalia kile kitu Tanzania imeenda kuproduce. Imeproduce msichana ambaye mwenye talent ya kipekee, na ile ndio imezalisha watu tofauti tofauti, kuanzia madirector wameenda kufanya ile video, makeup artist kazi yake ilienda kufanyika, fashion iliyotumika, everything, kila timu iliyofanya, kuna team behind kwa nyuma ni wengi zaidi mpaka Nandy imeonekana pale vile. Naam.
Labda kwa view yako Nandy unamuona ni msanii wa aina gani mpaka hapa alipofikia?
Nandy ni chapakazi. Ana damu ya kikaskazini hasa, anapiga kazi. Yaani kwake mengine hayo mtajua na wenyewe, lakini kwake ni kazi. Obviously ukikaa na watu kama hao, maendeleo nani. Na hiyo ndio Tanzania ambayo inataka mabinti ambao wanafanya kazi, vijana ambao wanafanya kazi, ndio sisi ndio taifa la kesho tunaambiwaga. Kwa hiyo taifa lako la kesho lisiishie kwenye umbea tu, liishie pia kwenye utendaji wa kazi. Ama umbea upeleke vipi kuleta Manufaa.
Bana, swali la kufunga bana Noel, watu wanauliza Noel yupo kwenye mahusiano?
Yanahusu nini? Yanaongezea nini? Yale ni mambo yangu ambayo ndio mambo binafsi yanayoletaga vitu ambavyo sivyo. Kwa yeah.
Thanks for
Thank you so much.